Kuu, jitokeze popote ulipo. Kuu, kwa nini muue dadangu?
Mimi sijamuua dada yako. Dada yako kafa kwa mipango ya Mungu, na mimi sijamtoa dada yako kafara.
Ninachotaka, namtaka dadangu.
Sasa nikwambia mume wangu unalala sana. Nikuamsha wahi kazini, unalala sana. Afu unasema maisha magumu. Maisha magumu wapi wakati unalala sana?
Mke wangu, tatizo sio kulala, yaani naangalia ni ya haya maisha, alafu cheki hata movement ya kazi yangu bado haileti picha. Yaani naona mshahara wenyewe bado ni mgumu, hata utokaji wenyewe wa pesa bado siuelewi. Nafanyaje ili ya maisha yawe mepesi?
Ah, mwenzetu, mbona kama mguu wa kutoka au?
Kwa shemeji. Ah, vipi tena?
Washemeji, ngoja nitoke mara moja, kuna sehemu naelekea.
Wapi mdogo wangu unaopajua? Maana mji huu wewe mgeni. Kwenye mji unapajua?
Dada, kuwa na amani.
Lakini uwe makini mwenzetu uko unakoenda, maana ndo kwanza mgeni kwenye huu mji.
Usijali shemeji, kuwa na amani.
Mama Joyce,
Be, mume wangu.
umemwona ndugu yako? Huu mji anaujua vizuri?
Haujui.
Akipotea?
Mwenzangu hawezi kupotea. Kwanza mtu mzima yule anajielewa. Kwa hiyo kupotea itakuwa ni ngumu.
Habari yako kijana?
Salama kaka.
Hivi unahisi kumfanya yule kijana kuwa bubu na mwenye kuzubaa ni sahihi?
Ni sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu wazazi wake walimwaga damu ya wazazi wetu, hivyo basi sisi hatuna budi kumwaga damu ya familia yake.
Kama unataka kulipa kisasi, ulipe kisasi haraka sana. Tushamuua mjomba wake, tushamuua na dada yake, hivi amebaki mmoja tu ambaye ni yeye.
Sawa kaka, ila kuna kizuizi mbele yetu nadhani kinajitokeza.
Hakuna kikwazo kitachojitokeza mbele yetu. Mizimu yote ni ya kwetu na inatuogopa.
Ni kweli kaka, na nikitoka hapa ni kwenda tu kumuua, sitomuonea huruma.
Sawa, ubaki salama ndugu yangu, ila natamani uwe maisha ya kibinadamu kama mimi.
Sawa. Umepatwa na nini mpenzi wangu? Sawa. Umepatwa na nini? Shemeji vipi?
Ndio kama hivyo ndugu yangu, tangu kwenye msiba hakuweza kuongea chochote, ipo hivyo hivyo tu.
Mungu wangu. Sawa.
Sema.
Abeshi.
Mimi ngoja niwache kidogo, kuna sehemu nawahi.
Ah, shemeji. Sawa. Naomba tuondoke mpenzi wangu. Sikiza basi mpenzi wangu, kama unanipenda tuondoke, tuondoke.
Nimeitikia wito wenu, nimekuja.
Umefika muda mwafaka, ila umechelewa. Ule mzimu unataka kuondoka na Sawa ili kulipiza kisasi chake.
Je, nifanyeje?
Amtafute Sawa popote alipo, kila utapoenda uende naye, kwa sababu wewe ndo mlinzi wake wa mwisho.
Sawa, nimekuelewa. Samahani ndugu zangu.
Bila samahani.
Kuna kijana namtafuta, naitwa Sawa, sijui mnamfahamu?
Sawa mwenyewe ndo huyu hapa. Je, unamtakia nini?
Kama Mungu kutana na wewe hapo ulipo, hujui kuongea na hujifahamu. Dada, naweza kuruhusu niondoke naye?
Unawezaje kuondoka naye aliyekuwa mimi sikufahamu?
Dada, usijali, ipo mikono salama.
Ah, sawa basi, unaweza kuondoka naye.
Ah, vipi?
Safi shemeji.
Ah, huyu ni nani?
Huyu rafiki yangu kuna matatizo tena makubwa sana shemeji, nahitaji matabibu ya kiasili.
Ah. Mpita najua?
Hapana shemeji.
Akitufia?
Kuwa na amani, hawezi kufa, anahitaji tu matibabu. Shemeji, dada yuko wapi?
Dadangu katoka kidogo. Kufuata mboga.
Ah, atachukua muda mrefu?
Najua.
Basi shemeji, hakuna shida.
Oh, vipi shemu?
Oh, shemu vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wanasemaje?
Poa tu shemu.
Ah, vipi mwanetu Sawa yuko wapi?
Ah, mbona kuna mtu kamchukua muda sio mrefu?
Nani tena huyo?
Hata simjui shemeji zangu.
Ah, shemu, mbona unazingua? Utampaje mtu alafu umjui?
Wameelekea njia gani?
Amemshika mkono ameelekea njia ya Mnalani ila akasema hana shida.
Njia ya Mnalani?
Eh, njia ya Mnalani shemeji.
Mnalani hii njia ya Mnalani.
Eh, njia hiyo shemeji.
Unasema nini mwanangu? Au vipi? Poteze muda wewe twenzetu.
Ah, shemeji.
Vijana, vijana, vijana.
Naam mzee.
Mbona mnakimbia hivi?
Kuna vijana tunawatafuta wako hawa wawili. Mmoja amevaa shati rangi bluu bahari na koti juu. Afu huyo mmoja ambao kama hawezi kuongea nipo kama zuzuzu hivi.
Ndio kijana anayemwita sawa?
Wameelekea wapi mzee wangu kama umeona?
Wameelekea bondeni.
Huku
Huku bondeni. Hawa vijana wanataka kuniharibia kazi yangu. Sasa nitadili nao.
Shemeji, naomba kutoka kidogo. Ila huyu kijana haruhusiwi kutoka hapa ndani, bali kama anatoka ni hapa nje, kwa sababu huyu kijana hajifahamu. Inatakiwa akitoka awe na uongozi, hata kuzungumza hawezi kuzungumza.
Sawa shemeji, lakini naomba usichelewe kurudi.
Sawa shemeji.
Vijana wanacheza michezo gani hapa nyumbani?
Jitokeze! Nasema jitokeze! Nini unakitafuta haswa?
Hivi wewe umetoka huko ulikotoka, umekuja kijijini kufuatilia mambo ya watu? Ni nini unachokitafuta? Unataka mauti ukukute?
Siwezi kufa hadi nihakikishe nimekurudisha huko kuzimu ulikotoka. Umesahau kuwa ni mfu uliokufa miaka 10 iliyopita?
Hata kama nilishakufa miaka 10 iliyopita, lakini lazima hazima yangu itimie.
Ni hakika lazima utarudi ulikotoka, maana ni mfu.
Enyi mizimu, naomba mjitokeze. Enyi mizimu, naomba mjitokeze. Enyi mizimu, jitokezeni popote mlipo.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Bwana Chonjo.
Hapa si Bwana Chonjo, hapa kaka yenu.
Kuna tatizo limeingia hapa kijijini.
Kikwazo gani hicho?
Kuna kijana ameingia hapa kijijini, anaitwa Kimbangwile. Amekuwa ni tatizo kubwa sana la kutimiza jukumu letu. Mpaka sasa bado analeta vizuizi.
Huyo Kimbangule ni kijana mdogo sana. Ya kufanya ni kufuata mkuu wake kumpa onyo.
Sawa, tutafanya hivyo, lakini nilishampa onyo na bado akawa mkaidi.
Hakikisheni mnafanya hivyo kama mnatamani kuwa binadamu wa kawaida na kuondokana na huo uzimu.
Sawa kaka.
Najua natamani ungejua kuongea au hata kuandika.
Kupe kalamu ili uandike tujue ni nini kimekusibu, kimekukuta nini. Lakini hata kuandika pia imeshindikana.
Shikamoo baba.
Marahaba. Haya, unatokea wapi?
Cheza mpira.
Toka asubuhi?
Eh baba, si unajua mimi ndo Taifa Stars ijayo, lazima nicheze mpira.
Hata kula umekula?
Sijala, mimi nilienda kucheza mpira kwanza, nitakula baadaye. Sawa, lakini baba, ngoja nikaoge kidogo na mjomba hapa, maana toka kucheza mpira hapa majasho mengi, ngoja nikajimwagie kidogo hapo mtoni.
Lakini unajua kama Kimangula alisema asitoke nje hapa nyumbani? Unajua hilo swala?
Baba nawe unamsikiliza mjomba Kimangule? Hujamzoea tu. Achana naye bwana, yule muongeaji sana. Ngoja nikaoge na mjomba.
Sawa, sio mbaya. Tena itakuwa vizuri ili akapate kuoga, apate nguvu kidogo. Muhimu kuwa tu makini.
Usitoke basi, ujaenjoy tu, bonyeza alama ya kengele au kiufupi subscribe basi, we nawe.